Asante. Asante. Tunawashukuru waumini kwa kuwawezesha mapadri kuwa na vyombo hivi. Ninajua ni gharama sana, lakini kwa moyo wa upendo wenu na utashi wenu mkubwa kwamba hawa mapadri wapate vyombo vya kuwarahisishia kuwafikia nyinyi na kutoa huduma. Asanteni kwa ukomavu huo na tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa ni vyombo vya usafiri, basi tungependa kuomba kwa Mwenyezi Mungu ili vyombo hivi Mwenyezi Mungu avibariki, na wale watakaovitumia wabarikiwe, na wale watakaopokea huduma kutoka kwa vyombo hivi na watumiaji na wenyewe wapate kubarikiwa. Kwa hiyo tusali sasa kwa pamoja. Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Ee Mungu Mwenyezi, mikononi mwako tunavikabidhi vyombo hivi vya usafiri, zawadi kwa mapadri wetu wapya. Wewe uliye mwanzo wa safari zetu duniani hadi mbinguni, tunakuomba uvibariki vyombo hivi, uwabariki na wote waliosaidia mpaka vikapatikana. Uwabariki na mapadri wetu, waviendeshe vizuri na wavitumie vizuri kwa ajili ya sifa na utukufu wako, na waweze kuvitumia kwa ajili ya huduma ambayo inahitajika, huduma kwa ajili ya waumini. Yote haya yanawezekana tunapovikabidhi vyombo hivi mikononi mwako kupitia mwanao mpendwa Bwana wetu Yesu Kristu anayeishi na kutawala milele. Amina. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na ya Mwana na ya Roho Mtakatifu ishuke na kukaa katika vyombo hivi na kwa wale wote watakaovitumia milele na milele.
Amina.
Bikira Maria Malkia wa mitume, Bikira Maria Malkia wa familia,
Utuombee.
Bikira Maria mama wa Mungu.
Utuombee.
Basi tunabariki kwa maji ya baraka kama ilivyo mila na desturi yetu. Sijui kama waimbaji wapo au ndio wanakamata msosi sasa. Naomba kufungua
Madereva.
Na milango yote.
Yani.
Kabidhi Padre Innocent
Gari linalomhusu, sijui kama Innocent analifahamu.
Ndugu zangu wapendwa, hapa kuna faili. Faili hili ndio lina historia nzima jinsi gari hivi lilivyoagizwa na gharama zake na usajili wake, na tunampatia padri huyu kama zawadi. Kwa kweli ni kazi ya mikono yenu waumini wa kanisa kuu. Hongereni sana. Kwa kawaida yetu ni kwamba tunapompatia padri hivi vyombo, kwa kweli chombo kimsingi ni cha jimbo na yeye ni mtumiaji tu. Chombo ni cha jimbo, yeye ni mtumiaji. Kwa hiyo kumbe tunampatia faili hili na ufunguo. Nyinyi mmezoea kuona ufunguo mrefu, angalieni ufunguo. Haya mambo mashikoro mageni haya, naona utadhani ni kabete tu, lakini kumbe ndipo hapo moto unaunguruma ndani ya gari. Kwa hiyo tunamkabidhi Padri Makongoro. Baba, huu ndio ufunguo. Na huu kwa hiyo humu kuna document, kuna nyaraka kutoka Tanzania Revenue Authority, mamlaka ya mapato Tanzania. Kwa hiyo tunampatia na baadaye atafanya photocopy, alafu original zinatunzwa kwenye ofisi ya baba askofu. Sio kwamba tunakunyang'anya, sisi tunakutunzia na wewe ni mtumiaji wa chombo hiki. Mungu akubariki sana. Chombo chake kadiri ya namba hapa sasa, sije tukakupa chombo kingine. Namba yake ni T 303 EMQ. Ni ipi sasa? Ni huyu hapa. Utadhani waliamua mmoja achukue nyeusi kwa sababu ana weusi weusi, na nyingine na mwingine achukue nyeupe kwa sababu ana rangi ya chungwa. Basi asante sana. Mungu. Sasa tuna Father Michael yuko wapi? Tunampatia faili hivi, na kama nilivyoeleza, vyombo hivi kimsingi ni mali ya Jimbo Katoliki la Musoma, na yeye ni mtumiaji, na waumini ndio umeonyesha ukomavu katika kuwanunulia waumini hawa waweze kuvitumia. Na uone jinsi sadaka inavyopendeza. Hakuna hata mmoja anayelalamika, sasa tumemnunulia gari amechukua, alafu anaenda kufanyia kazi kwake. Ndio sadaka hizo jamani, mnasikia? Muelewe hayo, ndio sadaka hiyo. Gari mmejikusanya, mmenunua nyinyi, hata hawa hapa Kigera wamejikusanya, wamenunua hii. Sasa sio kwamba atakuja kufanya kazi hapa Kigera, anabaki kuwa ni mtoto wenu, kaka yenu, padri wenu, lakini anatumwa kwenda wapi? Kowaki. Sasa msije kwa mnasema Kowaki gari letu mnaliharibu haribu huko. Yeye amepangiwa huko, ataenda huko, lakini tunawashukuru kwa ukomavu ambao umeuonesha wana Kigera. Kumbe yeye sasa faili lake ndilo hili na gari yake ni T 304 EMQ. Zinatofautiana namba moja tu, moja ni 303, nyingine 304. Kwa hiyo tunakupatia Father Michael na ufunguo wako ndio. Kwa hiyo sisi tumemaliza wajibu wetu. Hapo mnasemaje? Au mnataka waingie wajaribu kuwasha? Sikilize inapounguruma.
Nyinyi mnakaa huko, likichomoka hapa shauri zenu.
Wacheni nafasi washike kioo, wacheni nafasi. Wacheni nafasi wote picha.
Haya, washa sasa. Inatunguruma.
Nyeura.
Jamani, mnaisikia?
Na honi honi. Honi honi.
Safi kabisa, inaunguruma mang'ana hayo. Hayo.
Weka gia.
Weka gia siweke, weka moto tu. Ukiweka gia hapo mtakimbizana, Ehe. Haya.
Toa mkono tupate picha kwanza.
Basi jamani, tumemaliza hilo zoezi. Basi tumemaliza hilo zoezi. Haya, tutaona sasa